Asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami kwa kunifikisha hii wakati. Niko mbele yenu, nimezaliwa Yerusalemu na mimi mtoto wa mami kutoka nizaliwe hadi saizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ni madhabahu ya Mungu wa mami, na ni madhabahu tunaenda kunena mbele yenu. Wacha watoto wa mami wabariki na kiwatendee katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nenda kushiriki na nyinyi neno la Bwana. Ni himizo, ni Samueli wa kwanza. Fungua kitabu chako Samueli wa kwanza sura ya 7. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 3, tuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 14. Mtoto wa mami, naomba utusomee.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Kama nitasoma Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 3. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu mingine nayo miungu mingine migeni, nayo maashtoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote wote Mispa, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele ya Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, masheha wa Wafilisti walipanda juu ya ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamtwika. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo ushindi mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao akawaangamiza mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Bethekari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akalitia jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Gathi, na Israeli wakauokoa mpaka wake mkononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako tuombee neno la Bwana. Nakushukuru Mungu wa mami kwa kuleta hili neno.
Baba, kabla hili neno lijaingia kwa watoto wako, wachilia neema, wachilia Roho Mtakatifu iweze kuingia kwa hili neno. Mtakatifu wa Israeli, tujapoanza kitu chochote, anza nasi tena umalize na sisi. Vile tumesimama hapo, tuongoze, tutakase na utusamehe dhambi zetu. Baba, naomba nikiamini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ambavyo Waisraeli walikaa gizani miaka 20. Walikuwa wanatumikia miungu mingine. Wakati walikuwa wanatumikia miungu mingine hao Waisraeli, Mungu naye akawawacha. Alipowaacha, walikuwa wanatumikia Baali, wakaingia kwa mambo ya vitina, mambo ya usherati na kuabudu vitu vingine. Mtoto wa mimi, ukisikia Mungu amekuacha, hapo unapata shida zinakukujia. Hapo unapata una vitu mbaya zinakukujia, mtoto wa mami. Lakini leo nimekuja kukuambia, wakati Mungu ako na wewe na Mungu anatembea na Yerusalemu, jua mambo yako yanaenda kuwa sawa. Kulikuwa na nabii aliyekuwa anaitwa Samueli. Wakati wana wa Israeli waliona mambo imeinuka sana, mateso yamekuwa mengi, wakaenda kwa Samueli wakamwambia, utuombee kwa Bwana ili aweze kufanya nini? Kutusamea. Lakini Samueli akawaambia, nyinyi muende mpaka wapi? Mpaka Mispa. Huko ndipo penye Samueli aliwaambia. Wana wa Israeli wakatoka na wakaenda hadi Mispa. Kufika kule Mispa, chenye wana wa Israeli walifanya, wana wa Israeli walienda wakachota maji. Walienda wakakesha zile siku wakimwaga maji, wakitolea dhabihu Mungu. Walikuwa wanatolea Mungu dhabihu ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa huko Mispa, walikuwa wakizidi kuomba, lakini nao Wafilisti walipojua hao watu wa Israeli wamefika Mispa, wakajua sasa hapa tunaenda kushindwa. Lakini dhabihu yenye Waisraeli walikuwa wanatoa haikuwa dhabihu yenye inafaa, maana yake ilikuwa ni dhabihu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia mtoto wa mami siku ya leo, usitoe dhabihu ya maji. Maana yake walikuja kumlilia Samueli. Wakati walimlilia Samueli wakamwambia tuombee kwa Mungu. Naye Samueli aliposikia Wafilisti wamejipanga ili kwenda kuwapiga vita wale wa Israeli, Samueli aliamua kuchukua kondoo na akamtolea Mungu. Na alipomtolea Mungu, alipomwita Mungu, Mungu alimuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kati ya Mungu na nani? Na Samueli. Mtoto wa mimi nimekuja kukuambia siku ya leo, usimtolee Mungu maji. Maji ni maneno yenye hana ladha. Maji ni maneno ya vitina. Maji ni maneno yenye hayajengi. Maji ni kwenda kama kwa waganga. Mtoto wa mimi nimekuambia, tolea Mungu sadaka inayoonekana. Samueli alichokifanya, alitolea Mungu mwana kondoo, naye Mungu akamjibu saa hizo saa hizo. Lakini Waisraeli walienda pale Mispa wakammwagia maji. Maji ni kitu yenye haina ladha, watoto wa mami. Maji ni kitu yenye haifai, watoto wa mami. Ni kama kukuja hapa umenunua, tuseme umenunua sukuma kule, ile shilingi 2 imebaki, ndio unakuja unafanya nini? Naye Mungu anakubariki kulingana na chenye umefanya nini? Umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mtoto wa mami, leo hii sisi wa Yerusalemu tumekuwa tukipiganiwa na dhabihu yenye mami alituwekea hapa Yerusalemu. Ile magonjwa ilikuwa ikikuja nayo, hiyo dhabihu ilikuwa inatupigania, tunaweza kupona. Kama sio Samueli kwenda kuchukua mwanakondoo na kumtoa, wale Wafilisti walikuwa wameshainuka tayari, walikuwa wameshaanza kumfikia wapi? Kwenda pale Mispa. Na kama wangefika pale Mispa, wangeangamiza Waisraeli wote. Lakini kwa sababu ya mwanakondoo, kwa sababu ya dhabihu iliyotolewa na Samueli, na ndio nakwambia, kwa sababu ya dhabihu yenye mami alitoa, mtoto wa Mungu aliweza kupona. Ulikuja ukiwa mgonjwa na ukapona. Ulikuja huna kazi na ukapata kazi. Haleluya. Nimekuja kukuambia kuna kitu yenye sisi wote tunafanya. Hata mimi huwa nafanya, hata wewe unafanya. Sisi huwa tunamwaga sisi huwa tunamwaga nini? Wazee huwa tunamwaga nini? Tunamwaga maji. Ndio maana yake kila wakati Sisi tunaomba lakini maombi yetu haifiki. Maombi yenye inatusaidia hapa Yerusalemu ni dhabihu yenye mamia alituwekea. Ni dhabihu yenye mamia alituwekea hapa Yerusalemu. Maana yake ukitoka hapo una kazi, ukienda Jumatatu unapata kazi. Wengine mnakuja hapa mko na kesi za shamba. Mnapotoka hapa wewe mnaona mnashindwa kesi ya shamba. Nimekuja kukuambia mtoto wa mimi usife moyo. Tutajifunza kutoa. Na kutoa tutatoa. Itakuwa ile wakati tutasema ni nyumba ya Bwana ijengwe vizuri. Nyumba ya Bwana isituangukie. Bwana Yesu asifiwe. Mtashindwa kujenga nyumba ya Bwana. Itatuangukia watoto wa mami. Wazee muongee. Itatuangukia nyumba ya Bwana. Samueli alitoa kondoo. Na alipotoa kondoo, Wafilisti walikuwa wamekuja wakiwa wengi sana. Mtoto wa mami, kuna watu wako tu mahali tu wanakungojea. Ukitoka hapa wanakungojea kukumaliza. Ukitoka hapa wanakungojea kukupiga vita. Lakini ile dhabihu yenye mami alitoa hapa itakupigania, watashindwa, wataondoka, watafadhaishwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa mami, soma hapo 7. Nataka usikie vile Samueli alipotoa mwana kondoo ile dhabihu, Mungu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Na Mungu alitikia aje? Hebu soma kuanzia 7.
Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Ngoja kidogo hapo. Unasikia? Wana wa Israeli waliwalilia nani? Walimlilia Samueli wakimwambia tuombee kwa Mungu. Tuombee kwa Mungu, manake maombi yetu ifanye nini? Haifiki. Hivyo ndivyo ambavyo mtoto wa mami ulishindwa na kanisa zingine kule nje, ulishindwa na waganga kule nje. Ulipofika Yerusalemu uliambia mami kuombea kwa Mungu. Dhabihu iliyokuwa hapa ilikusaidia na ukaweza kupata kuokoa sasa. Kama si maombi ya mami, wengi hatungekuwa hapa. Kama si maombi ya mami, wengi tungekuwa tumekufa. Ni kweli au si kweli? Ni kweli au si kweli? Endelea mtoto wa mami.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Kidogo tu. Nasikia Samueli alipotoa tu kondoo, naye Bwana akamuitikia. Nimekuja kukuambia siri yako mtoto wa mami, kuwa mnyenyekevu. Ukinyenyekea naye Mungu anakuinua. Ukinyenyekea naye Mungu anasikia maombi yako. Samueli alikuwa mnyenyekevu. Samueli akaamua kuchukua mwana kondoo na kumtolea. Alijua hao wana wa Israeli hawajui chenye wanachotaka kifanya. Endelea mtoto wangu.
Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana.
Kidogo hapo. Sikia tu mtoto wa mimi. Sikia siri niko hapa Yerusalemu. Wakati wa Filisti walifika pale, walikuwa wamepanga sasa. Ni kikundi kikubwa kimepanga. Wamepanga ili kwenda kuwamaliza nani? Waisraeli. Lakini Bwana akafanya nini mtoto wa mimi?
Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana.
Sikia. Bwana alipiga gurumo. Leo hii mtoto wa mami kuna magonjwa ya kuandama. Leo hii mtoto wa mami kuna magonjwa yamekusanyika. Hii magonjwa ya pressure, hii magonjwa ya miguu. Leo Bwana anapiga gurumo iweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Yesu toa magonjwa, toa kisirani, toa. Bwana anapiga gurumo. Anapiga gurumo kwa sababu ya nini? Ni dhabihu aliyotolewa mtoto wa mami. Ni dhabihu aliyotolewa. Nimekuja kuambia mtoto wa mami usirudi nyuma. Mtoto wa mami ukirudi nyuma wewe ni kama mtu anamwaga nini? Maji. Maji ni kitu haina ladha.
Hiyo mami inafanya nini? Inatupigania. Tusirudi nyuma. Bwana akafanya nini mtoto wa mami?
Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Hapo. Mtoto wa mami, sikia tu. Yaani vile Mungu anatupenda. Mungu anapenda wale wanamwamini. Bwana alipiga gurumo kubwa. Bwana alijua hawa maadui wanakuja kuangamiza mtoto wa mami, lakini akasema sitakubali. Mungu wa mami akasema sitakubali. Akapiga gurumo, akasema lazima utashindwa. Akasema lazima utafikia. Wanaokupangia mabaya watashindwa. Magonjwa yanayokusumbua itashindwa. Kwa Mungu anayepiga gurumo. Bwana alipiga gurumo. Ile gurumo alipiga, maadui waliangamia. Magonjwa iliondoka. Kisirani iliondoka. Magonjwa kwa ndoa iliondoka. Huyo ni Samueli. Dhabihu aliyotoa ilikuwa ni dhabihu ya kondoo. Na dhabihu ilisikika kwa nani? Kwa Bwana. Mtoto wa endelea.
Nao mstari wa 11, nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethekari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mami. Leo hii tunataka tusimamishe jiwe. Leo hii hatubembelezi maadui zetu. Leo hii hatubembelezi magonjwa. Leo hii hatubembelezi mijina. Leo hii hatubembelezi wachawi. Leo hii hatubembelezi wa Tunaweka jiwe katikati yetu na nini? Na wagonjwa na wachawi. Watakaporuka hiyo jiwe wapate kushindwa. Watakaporuka hiyo jiwe wapate kuangamia. Hii magonjwa ipate kushindwa. Dhabihu inatupigania. Sikia tu venye Mungu alikuwa watoto wana wa Israeli. Sisi watoto wa mami, mami ametutolea dhabihu. Tuko hapa tunakuja tukiomba tunapona. Majibu yetu inajibiwa. Tukitaka tunapata. Samueli akamwambia chukua jiwe, uweke katikati yako, katikati ya Israeli na nini? Na Wafilisti. Mungu wa atakubali uchezewe. Mungu atakubali, Mungu wa atakubali madhabahu ichezewe. Mungu wa atakubali Yerusalemu ipigwe vita. Ataweka jiwe. Hii jiwe ukiruka, kwamba unapiga watu wa vita, utaangamia. Kama ni magonjwa inayokusumbua, tutaweka jiwe. Hii jiwe itakuwa ni maombi. Hii maombi itaondoa magonjwa. Hii maombi itaondoa laana. Hii maombi itaondoa uchawi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtoto wangu.
Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Simama hapo. Unasikia alitoa jiwe. Na hili jiwe aliita Ebeneza. Ukisoma Kizungu inasema nini? Ebeneza. Huyu ni Jehova Jire. Yaani jiwe haikuwa ni jiwe tu. Ilikuwa ni kama Yesu Kristo amewekwa katikati. Maadui wanapopanga kuja kukumaliza, wanapatana na Yesu. Apate Yesu amekaa, apate Yesu amekaa. Shetani akisema apate Yesu amekaa. Mungu linda roho yangu. Linda. Mungu linda Yerusalemu. Apate. Mungu linda Yerusalemu kweli. Kweli. Apate. Kweli. Shetani akisema akuje, atapata Yesu amekaa. Magonjwa ikisema ikuje, itakupata, Mungu ameshakuponya.
Wakaanza kujaribu kukumaliza, watapata Mungu wa mimi anakuinua. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo ni tarehe 1. Leo tarehe na hii tarehe 1, mnajua mimi alikuwa anafanya nini? Tarehe 1 ilikuwa tunaenda tunapiga round pale, tunashikana mikono sisi wote. Si ni kweli? Na kulikuwa mami alikuwa anasimama katikati yetu. Alafu anafanya nini? Anaomba. Hata tutakapokuwa tunamaliza ndio tutaomba hapa, lakini tutaenda pale bado tufanye nini? Tushikane mikono na tufanye nini? Na tuombe. Jina la Yesu lipewe sifa.
Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Na hiyo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli.
Ndio hapo. Unasikia nini mtoto wa mimi? Ile miji yenye Wafilisti walikuwa wamechukua kwa Waisraeli, mtoto wa mimi ilirudishwa. Leo hii nimekuja kukuambia chochote chako kilipotea kitarudishwa na Mungu wa mami. Kama ni shamba yako ilichukuliwa na jirani, itarudishwa na Mungu wa mami. Kama ni wenye kupiga vita, hiyo akili yao, hiyo mali yao, Mungu anasema watakurudishia maradufu. Usifadhaike mtoto wa mami, usirudi nyuma mtoto wa mami. Wacha kumwaga maji, wacha kurudi nyuma, wachana na maneno, rudia Mungu wa mami, naye atakurudishia yote. Biashara yako imeenda chini, unaona huna faida, usilie mtoto wa mami. Iko wakati Mungu atakurudishia maradufu. Iko Mungu ambaye atakurudishia, anasikia kilio chako. Endelea mtoto wa mami.
Na hiyo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekironi mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mkononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Na Bwana bariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri unasikia. Hiyo kitabu inasema hata kama ni jirani alikuwa amekata shamba yako kidogo, alikuwa amekata tu kidogo kidogo tu, kidogo tu. Mungu anasema nini? Ataichukua na akurudishie wewe. Hata kama ni watoto wako, kuna wale wachawi huko nyumbani tu, kazi yao ni kuharibu watoto wako kichwa ili wasisome. Mungu atachukua akili za wale wengine aongezee watoto wako ili waweze kupita mtihani. Usifadhaike mtoto wa mami, nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukuhimiza. Usifadhaike. Umesikia neno likisema wakati Wafilisti walikuwa wameungana ili kuwaokoa Waisraeli, Mungu alitoa ngurumo. Mungu alitoa nini? Ngurumo. Mungu aliguruma. Hata wewe hakuna mwenye atakupiga. Leo ni tarehe 1. Tumeweka jiwe katikati yetu na magonjwa. Tumeweka jiwe katikati yetu na umaskini. Tumeweka jiwe katikati yetu na fitina. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, mbarikiwe sana. Muinuliwe watoto wa mami. Hapa Yerusalemu kubarikiwa ni?
Lazima.
Kubarikiwa ni? E Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, anipenda Mungu yu mwema, haleluya. Sawa mzee amen. Ninatamani kusimama. Sawa mzee wa Mungu. Leo tarehe 1 mtoto wa mimi.
Kasirika. Nani amekasirika kumwaga maji? Tutoe nini? Dhabihu. Msalaba Yesu alibeba. Msalaba Yesu alibeba. Msalaba Yesu alibeba. Msalaba kuna katuka cha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwaga shetani watoto wa Mungu. Kila mtu mwaga shetani, mwaga shetani. Shetani ashindwe. Magonjwa ashindwe. Kifo kwetu ishindwe. Watoto wa mimi. Dhabihu yenye wamejitolea ni dhabihu kubwa sana. Tuheshimu Yerusalemu. Tuheshimu madhabahu. Jina nauliza unatoka wapi? Unajua alikuwa kwa kwaya. Alikuwa anaruka. Watoto wa alikuwa anaruka. Alikuwa anapata neema. Unaona paka anaruka na alikuwa anaimba. Sasa wewe Mungu amekupatia miguu, amekupatia mikono, uko na neema ya Mungu wa mami, amekutolea dhabihu bado umekaa chini. Kama ni nduru bali nini?
Sasa umesikia hiyo? Sijasikia bado vizuri. Unajua kitabu imesema Mungu alifanya nini? Aliguruma. Kitabu imesema hivyo. Alifanya nini? Aliguruma. Hakuguruma pole pole, ati Iswa. Mamiza alisema mkisema mtakuwa mnalalwa. Sasa alisema hivyo. Alisema hivyo. Alisema mnasema nini? Shetani ni Shetani ni Magonjwa ni Shetani toka! Magonjwa toka! Wachawi riswa! Mungu amesikia gurumo. Tukikuja hapa tusilegee na tusirudi wapi? Nyuma. Yesu mmoja Yesu Hebu tusamehe dhambi zetu. Tunajua tufai mbele zako. Tunajua tumekutendea mengi maovu. Lakini tunakuita Baba, maanake ulisaidia Israeli. Wakati wa Wafilisti wamewainukia, Baba uliweza kuguruma. Baba ni maadui wetu, Baba guruma ndani mwao. Maadui zetu wanaotuandama, guruma ndani mwao. Tusamehe dhambi zetu. Bado tunanyenyekea. Tunanyenyekea ili uinuliwe. Tunajidharau ili uheshimiwe. Mungu wangu tunajidharau ili uheshimiwe. Mungu wangu tuko hapa, tuonekanie. Tumekuwa tukimwaga maji, lakini leo neno lako linasema tutoe dhabihu ya kweli. Mungu wa dhabihu uliyoweka mbele yako, Mungu ambaye azidi kututetea. Lakini tulikuwa tunakuja hapa, magonjwa inaondoka. Tunakemea magonjwa magonjwa. Wewe ni Mungu mmoja, mtakatifu wa Israeli. Tunajua wewe ni mmoja, hatuamini Mungu mwingine. Tunakuamini wewe peke yake. Tunakuamini wewe Mungu uliyetuma manii. Tunakuamini Mungu uliyeshindia Waisraeli. Tunakuamini Mungu uliyeguruma. Guruma hapa Yerusalemu. Guruma tupate kazi. Guruma tupate watoto. Guruma tupate shamba. Guruma tupate kazi. Magonjwa ishindwe. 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 Magonjwa uko Yesu, utusamehe. Niko tu mbele zako. Kama nimekosea unisamehe Mungu wangu. Kama nimekosea unisamehe. Baba, sijui chenye nitendalo, lakini utusamehe mtakatifu wa Israeli. Baba, yale yenye sijaomba omba. Linda washiriki wako Mungu wa amani. Waongoze kwa njia zako. Sina lingine la kuomba, lakini mtakatifu Yesu ututetee. Baba, naomba haya machache. Mungu amini kuamini. Ninasema amen. Kila mtu aseme amen. Kila mtu aseme amen. Asante watoto wangu. Mbarikiwe sana watoto wangu. Mwenye nimekosea, pia nisamehe watoto wangu.